Bana Diamond Platnumz kamvuruga Nai mpaka anamwona Moni Central Zone si chochote kitu tena. Ikumbukwe tu kwamba Moni Central Zone pamoja na Nai Beauty walikuwa kwenye mahusiano mazito. Hili lilikuwa penzi la mfano wa kuigwa miaka kadhaa iliyopita nyuma hapo. Ni kama sasa hivi tu unavyomwona Aika pamoja na Naril vile ambavyo wako in love, lakini Diamond Platnumz ilikuwa chanzo kikubwa cha kupelekea Moni Central Zone kuachana na huyu Official Nai. Ikumbuke tu pia kwamba hawa wawili wote wametokea huko Idodomia, Dodoma pale mji mkuu wa TZA au vipi? So pale ndipo kila kitu ambapo kilianzia, walikutana huko na baadaye mitikasi yao ikaenda ikaenda. Hii story ina vitu vingi ambavyo nitakuelewesha humo ndani, lakini kubwa zaidi sikiliza kwanza, huu ni ujumbe wa Nai Beauty Official Nai kwako ewe ambaye unafahamu penzi la Nai pamoja na Moni Central Zone. Sidhani kama ulidhani kuna siku eti itatokea Nai kutoa vichambo vizito hivi kwenda kwa Moni Central Zone. Kwenye moja pia kati ya interview ambayo aliifanya Nai alisema kwamba Moni si level zake tena sasa hivi anapomtazama. Do. Hawa wanaitwa watoto wa kike. Bana mimi na tufahamu chanzo kikubwa cha penzi lao kuvunjika, but tuliambiwa ama tunajua na tunahisi tu ni ile moja kati ya sababu iliyotajwa kwamba Official Nai alipata nafasi ya kulala na bwana Diamond Platnumz kwa maana ya kumzunguka bwana Moni Central Zone. Kwenye baadhi ya ngoma ambazo Moni amekuwa akizifanya kwenye michano yake, ukisikiliza vizuri, ziko baadhi ya verse ambazo anamchana vibaya sana Official Nai, kwa maana ya yeye kuleta shobo mpaka kwanza kutoka na kina Diamond Platnumz. Kuna time Nai bana kama unafuatilia vizuri, aliachia ngoma yake moja hivi ambapo aliamua kujiingiza kwenye game ya Bongo Flava na akasema baadaye ameamua kustop kwa sababu aligundua hiyo sio kipaji chake. Lakini before ya kuingia huko, Moni Central Zone alimkataza kuingia kwenye muziki wakati wapo kwenye mahusiano. That's why juzi kama ulisikia moja kati ya interview alipoulizwa kwamba kwa nini yeye na Moni hawakwenda sawa, anasema labda alitaka kumfanya wife material alafu yeye hakutaka kuwa material wife. Huu ni ujumbe wa Nai na nukuu then na kurudisha kwenye hii bonge moja la story lenye msisimko thabiti. Naamini hivyo. Mimi sikuyategemea haya bwana. Nai anasema nimegundua kilichokuuma ni interview ya Wasafi. I'm sure ingekuwa media ya online usinge mind bro. Sioni haja ya chuki, kila mtu ana maisha yake, yani hadi nilisha kusahau. Embo acha drama we mwana hip hop kaza. Najua chuki ulionayo dhidi yangu, jikaze basi. Mimi tu kuwa na hema inakuumiza ino mara nyingi sana. Ino mara nyingi sana ushakunja sana. Remember siku nataka kumaliza kazi yangu kwa zombi ulivyopagawa na kuwakataza kina wana wasiongee na mimi. Haukuishia hapo, ulitaka hadi kuchoma ofisi yangu da ya mwanzo na Beauty. Haya, umenipakazia mengi mabaya, lakini wapi ukasikia nafungua ofisi ukaandika ngoma mstari wa kunidisi, bila kusahau ukanichana tena kuhusu Simba kwa maana Diamond Platnumz. In short, unaugulikwa moyoni, usitake niongee mengi, fanya mziki wako, niache na biashara zangu bro, period. Na mwishoni amesema unajua mimi ndo kiboko yako, alafu kwangu uchomoi we Moni hatari na nusu. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na huyo ni Nai Beauty. Nimesema kwa wewe ambaye unafahamu mahusiano ya Nai Beauty na Moni Central Zone, sidhani kama ulifikiri kuna siku itatokea eti Moni Nai akaanza kuandika haya ambayo anayaandika. Moja kati ya kisa kikubwa ambacho nimewahi kukisikia kutoka kwa Nai, yeye analalamika pia kwamba Moni alikuwa anamchiti sana mshikaji wetu, alikuwa ana date sana na rafiki zake kina Gigi Mapapa wale, ni kwamba amewahi kushare pia bana. Unafahamu Gigi ana baya, so hiyo skendo pia nimewahi kuisikia. So unafahamu pia Nai na Gigi walikuwa marafiki sana, but now hawana urafiki. Nafikiri moja kati ya sababu kubwa ni hiyo ya kushare bwana Moni. So Gigi bana alimpa papa Moni na matatizo yakaanzia hapo, you know what we mean about. So hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda bana. Mimi na enjoy kinoma noma kwa hiki ambacho kinaendelea right now. Ni kama Nai pia hana time ya kufikiria chochote kuhusiana na Zuhura mtoto wake na Bi Khadija. Juzi Nai ni moja kati ya wanawake ambao waliandamwa sana usiku ule wa Simba D, Simba Dangote au vipi bwana, kwa kile ambacho walikifanya, kwa sababu ile night walihudhuria kwenye house party na yeye alionekana kwa karibu na bwana Simba Chibu D tatu, mtoto wa Bisandra mwenyewe anajitaga hivyo Lion. So walienjoy kinoma noma na kila kitu kilienda poa kwa upande wao, ila inasadikika Nai hakurudi nyumbani wala Diamond Platnumz hawakuonekana wapi ambapo wamepotelea. Lakini pia huyu huyu Nai ndo aliibuka kumjibu Nay wa Mitego baada ya Nay kusema wanawake wote waliohudhuria kwenye house party ya kwa Diamond Platnumz pale huwezi kupata wife material. Kama alihudhuria basi bro, hesabu wewe una baby. Naitwa Samba Hot Chamber. Until we meet again.
Touch of Rich Star.